Bwana mzee wa Utopolo, tuambie kwanza leo Pacome Day, hii siku wewe unaionaje onaje yani?
Hii Pacome Day kwanza, hii naweza nikasema tumewachanganya Waarabu mpaka sasa hivi wameshaingia kwenye 18 zetu. Kama walikuwa wanategemea waje wamkabe Pacome, wanalenga zile nywele zile, sasa hivi waliopaka huko ndani huko wako wengi kweli kweli, mpaka Engineer Hersi kapaka. Kwa hiyo sasa watakuwa wanashangaa tu, engineer wa Yanga naye kapaka nywele. Kwa hiyo ukiangalia Mzize naye kapaka, wakija na Msonda kapaka, wewe Aziz Ki kapaka, sijui Mdafriaya kapaka, Pacome mwenyewe kapaka, nani we Okra kapaka, mwite Osmane, Gwede Gwede kapaka. Yani hao wameingia kwenye 18. Unamjua mwewe? Mwe mnyatia vifaranga. Sasa ukitaka kumtishe, chukua vile vifaranga tia rangi. Mwe kila kiangalia hivi lala yeye. Sasa huyu ndio yeye atakachokuwa anashangaa. Yeye atakuwa anashangaa tu zile nywele. Yaani huyu kaingia kwenye 18. Alafu kuna neno lingine anakuambia aliyekula nauli ya msela hatimaye atia timu geto na hatimaye kaja. Atajuta kwanza kumkaba muuza visu. Sasa unajua unavomkaba muuza visu, angalia katika pita pita zako. Sio kashangaa ushangaa kuja kutokeza mlangoni kwa muuza visu. Sasa nijifanya mjanja kule kanivizia mimi anakuja kunikabia mgongoni. Sasa leo tunatazamana hivi mimi na yeye. Nani mbabe? Kila mmoja ashinde nyumbani kwake. Na huu ugomvi kafu naomba niachie mimi dhidi ya Belouizdad aka Mpemba. Kwa mpira ule ambao alimchezea kule kwake wa kiuniuni ule, leo nakuja kumchezea mpira undava undava. Yaani kipindi cha kwanza namlamba kwanza 4 kwanza. Nampiga 3 na pili nalipa na nyongeza kwanza namgia kama spare tire. Alafu kipindi cha pili sasa naanza show game za. Yaani sipomlamba weekend leo 7G7. Ah, sijui. Sasa leo napiga yeye na shoga yake. Nashika mitoto amuli na yenyewe leo itakuja hapa.
Shoga yake nani yote tena?
Si yale matoto amuli alioshona shona vinene vigauni huko, sina ndoa lini, sina shona shona vigola vijola huko. Na mimi nitaka nishangae mitoto amuli toka lini ikashinda. Na mimi niwaambia wanavyoenda huko labda kwenda kushinda, labda kushinda njaa, lakini sio kimagoli. Nyinyi mmeshuhudia mmepelekewa pira na ase kimemosa ulimi huu umemtoka kama nyoka kule pepe pepe sare. Kwa hiyo kwenye mechi za kimataifa na sisi tulikuwa tunamwambia jamani, hizi mechi za kimataifa zimesimama sasa, subirieni mechi za kimataifa zianze, tutaona sasa njia zitagawanyika. Kuna mtu atakuwa anasafiri kwenda kupanda vimbinyiko Mbezi, kuna mtu atakuwa anaenda kupanda ndege uwanja ndege pale. Kwa hiyo watoto wa Mudi safari ya kwenda kupanda vimbinyiko ishaiva. Kwa pira lile bovu anakuja kumpiga pigaje kwanza ule Makilikili. Makilikili huko anakuambia yes good, umetoa sare. Sasa Wydad bwana anakwenda kuingia kwenye mfumo na mlamba kama 4 hivi. Alafu anakuwa na pointi zake 7.
Kwa Wydad leo nakufa.
Ah, Wydad leo anakufa. Na mimi mwenyewe unavyoniona nikiwa kama rais wote Tanzania namuunga mkono yule Makilikili aweze kushinda. Maana ana pointi zake 4. Mtoto wa Mudi ana pointi zake 6 za kupepea. Sasa najua akidufuria yule Wydad yule Makilikili ana pointi zake 7, mtoto wa Mudi na nafasi ya 3. Natoka lini mtoto wa Mudi nafasi ya pili akakaa bwana? Unaona ile vita hata kwenye ligi kuu huku. Yeye na shoga yake vita ni kali kweli kweli pale chini wanagombana wanagombania na vikombe vile. Kwa hiyo jinsi gani kwa mtoto wa Mudi hazi yake nafasi ya 3 kushuka chini huko. Nafasi ya pili akae wapi bwana wewe? Sasa kule una Makilikili akishinda anakaa nafasi ya pili, anakuwa na nafasi yake, ana pointi zake ngapi? 7. Mtoto la Mudi inazidiwa pointi 1. Unaona? Wakija hapa sasa Makilikili anahitaji pointi hii. Tena siku hiyo Makilikili mwenyewe labda afanye uzembe. Kwa pila lile bovu lile tunamuonaga anashinda kigoli kimoja cha kupepea. Eh bwana, kija hapa Makilikili siku nitakuja kumuunga mkono, piga lala nje hao. Eh bwana, mtoto mmoja anakuja kufa hapa hapa. Yaani punyu punyu sare. Yule anakuwa na pointi zake 8. Pipi pipi anaongoza kimataifa namna hii. Toto la Mudi lilikuwa papa. Unajua tatizo la watoto wa Mudi mbio zao kama feni. Tunajua feni. Spidi kibao, lakini kile ukizunguka unakuta muda wote liko chumbani tu. Kwa hiyo ndo watoto wa Mudi. Kwa hiyo sasa tukija kwenye mechi ya kimataifa hizi, hii ni mechi ya kisasa, si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa tunajifananisha na askari waliopigwa risasi 3, si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa mimi ni askari niliyopigwa risasi 3. Sasa nimewaishwa hospitalini, nimepona na kuja kurudi msituni. Eh bwana, adui wangu Belouizdad huyu hapa aka Mpemba. Nitakacho kwenda kumfanya huko ndani namgaragaza, namchakaze. Yaani mechi ya leo afe Munu afe Masai. Eh bwana, leo achomoki.
Kwa leo.
Kwa huyu nakwenda kusimamisha mnara, naenda kasimulie kwao kwamba wale wanaume wanapiga, wanachapa, wanagonga. Yaani hatari wanaume. Eh bwana Mpemba, labda asije hapa Benjamin Mkapa. Ila madam kaja, eh bwana napiga Mpemba na shoga yake. Leo achomoki hapa kwa Muhe anakwambia kwa Mkapa si Mamunu anatokaje? Yaani nchi yangu, uwanja wangu, kila kitu kala. Anatokaje kwa mfano? Nimekwambia demu alokula nauli hatimaye atia timu geto, angalia ninachomfanya mimi.
Kumbuka lakini naye ametoa sare na dhidi ya National Al Ahly. Kwa hiyo anahitaji pointi za leo.
Kwanza ukisema kwamba ametoa sare, kumbe hata mimi mwenyewe alinipiga kwa kunivizia. Sasa yule mimi niligeuka hivi akaja kunikaba roba mgongoni. Siku zote mtu akikupiga roba mgongoni mpaka ujegeuke hivi, baba kuna kazi. Sasa leo eh bwana, mwili na nyama, mimi tumetazamana. Hata wale wanyama naitaga simba wale wakali wale. Eh bwana, kama umemtolea hivi macho hivi hivi, akufuati ng'ona anageuza anakwenda alikotoka. Kwa huyu leo mimi na yeye. Yaani huyu kwanza Mwarabu uzuri, uzuri. Yaani ukimkamata kuanzia nje. Yaani unajua mpira wa Waarabu wa chakubanga chakubanga tu kama watoto wa Modi. Ila ukifanikiwa kumkamata kwa popote vile, Yaani kumpiga saba G7. Je, mkashangaa nikamlamba saba huko. Kwani hata mtoto wa Mudi tuna mpira watoto wa Mudi na hawa ni ule ule wa chakubanga chakubanga tu, ili ukimkamata kwenye 18 unajipigia tu. Kwani mtoto la Mudi wakati tunalikamata kaje? Tunalikamata ndani nje tunalidufua tano humo mpaka anaanza kukimbizana huko. Kwa hiyo huyu kaingia kwenye mfumo, kaingia kwenye mtumbwi wa vibwengo ushe.
Kwa hiyo kamati ya ufundi ya Yanga iko vizuri.
Sisi hatunaga kamati za ufundi. Kamati za ufundi wanazo watoto wa Mudi. Kumbuka kipindi cha walikuwa wanakuja na mpaka paka hapa, mara sijui mvua ikinyesha. Sasa hivi siku hizi sisi tuna viatu special vya kuchezea mpaka kwenye matope. Si unaona siku ile tulipokuja kucheza ile tarehe wametubwagia bonge la mvua. Ukitoka kwa mtu anakuambia bwana, si unaona mvua hii ya watoto wa Mudi. Eh bwana, leo Yanga hatoki. Eh bwana, tukaambia tuna njumu maalum kutoka Ujerumani, utatueleza baba. Unaambia kila tukiteleza, unaambia njumu ile nanasi, unaambia kama sumaku, unaambia wacha tuliwambe. Kipindi cha kwanza tukaliwamba moja likachomoa, tukaenda moja moja mapumziko. Kipindi cha pili tuliligonga, unaambiwa tano buyu, unaambia tukamdondosha kontena la magoli, unaambia mpaka kocha akamgudulia mbali. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo watoto wa Mudi tunakwenda na wimbo kwamba hatujamaliza, tukutane mwezi wa 4. Tano zingine kwa timu ile mbovu wanaopelekewa na wale nani wale, amecheza dhidi ya wakopesha mabeseni nani wale waha wale, ulimi umemtoka kama nyoka kagi nani Kigoma kule. Amekuja amecheza na wauza lambalamba. Mechi unaambia itokani cheza tarehe 5 wacheza karibu karibu, unaambia mechi imepeperushwa. Imepeperushwa, kwamba hii mechi hii kurukaruka kwa malage ndo kuiva kwake. Aya, wamekutana mtu na shoga yake, wauza juisi watupu, akamkora kwa Mo Energy. Wakahamisha zile juisi wakaenda kutangaziana mnada Mwanza huko. Tukajua labda itakuwa limejiandaa pia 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 sare. Tena naweza nikasema Azam mwenyewe alimuonea huruma tu shoga yake kwa sababu wote ana juisi zenye milimita 350 350. Lakini la Kidube alikuwa anagonga hata tano wale. Mtoto wa Mudi hana timu yule. Kwa hiyo sasa tunaona mtoto wa Mudi mechi zake cha kubanga cha kubanga. Kwa hiyo tunalisubiria tena mwezi wa 4 tuje tuliwambe wambe. Na ndio maana yule kocha wao yule mnamuita nani kocha wao? Sio Mbenchika, anaitwa Mchicha. Anakula mchicha yule. Kwa hiyo sasa yule naye wakitaka ili tule naye Pasaka, tucheze kwanza show game ndio ije Pasaka. Ila kama tutacheza kabla ya Pasaka, tuli naye Pasaka yule. Wanamgudulia mbali. Kama yule Robert mwenye jina jepesi kama Mgogo. Kwani alikuwa na mgogoro wa watoto wa Mudi? Si baada ya kumdondosha container la magoli ndio mgogoro ulipoanza, wakamgudulia mbali. Kwa hiyo sasa hata msimu huu kabla tujala Pasaka, kama tutacheza kabla ya Pasaka, bwana Pasaka itamkuta kwao huko. Sisi tunapiga pila uinome, pila uyangasule, pila baba mkanye mwanao nenda kafie mbele ya safari. Ukijichanganya tu tano. Kwa hiyo sasa hivi nilikuwa na washauri, ushauri wangu wa bure. Unajua mimi rais wa yote Tanzania, huaga nawapa watu ushauri. Wale waliopigwa tano tano wote wale wakusanyane wale, waunde group la WhatsApp wao na chati chati kule. Alafu adimu wao sihangaike. Adimu wao atakuwa mtoto wa Mudi, ndo adimu wao kwenye group lile. Kwa hiyo washauri ni watoto wa Mudi waliopigwa tano tano wote wakusanyane waandae group la WhatsApp wao na chati chati kule. Yanga kupiga mtu tano ni jambo la kawaida. Wewe ukitaka uamini muulize afande aka Sungusungu, nilimgaragaza kituo cha polisi. Anakuja kuniletea mimi eti sheria bila shuruti. Eti oh usalama raia na maningambia wewe mimi si sheria, angalia nilivyomuamba.
Lakini ile timu ya daraja ya kwanza.
Anaitwa afande. Kumbuka kwanza anaitwa polisi. Kwanza nilianza na wale makopesha mabeseni walikuja na MPO mwenyewe ulikuwepo pale. Walikuja na MPO kwamba hizi vurugu vurugu tusubiri. Baba wakuja na kitaulo chao wamegawa na watoto wa mtu kwa wawamba na taulo lao humo humo. Wakaja wale nani wale tukaenda magereza Mbeya. Tukakata keki mbele ya nani ya gereza. Afande anabaki anakudua kodoa msondo umepigaje pigaje hapo. Tukaja na polisi t-shirt bila tukamsulutisha naye mwenyewe vile vile. Kwa unaona ni jinsi gani sisi tuna hadhi ya tuna haki na kibali cha kuwadufua mpaka maafande. Sasa hivi yule mwamba aliosema kwamba wanasema sijui gari aliwaki, sasa hivi sio limewaka, limewaka mpaka limelipuka. Muite Arend. Unamjua yule mwamba? Anapiga vichwa kamshanga yule mwamba.
Nani huyo?
Arend. Wewe mjua Arend nani? Gwede gwede. Mbona unatoa macho kana nani?
Kwa hiyo kwa kweli leo kati ya Gwede, nani huyu nani?
Nani?
Msonda pamoja na Mzize, unatamani nani aanze kwenye kikosi cha kwanza?
Mimi naomba yule aze master wangu maana mimi ananifurahisha sana vile vichwa shehe.
Gwede.
Ise mwita Arend, sio Gwede, mwita Arend. Alafu Osman atakuwa anatoka. Unajua ile micross ya Osman, unajua Osman ni nani? Okla huyo baba, wewe na wewe vipi bwana wewe? Watoto wa Mudi walisema kwamba sio kachoka. Hebu angalia ile micross alikuwa anapiga. Ametoka na system 100 pale Chamanzi pale. Kwa hiyo jinsi gani kwamba leo nakwambia Gwede Gwede, naomba profesa na Nabi nampenda sana. Na Gamondi naomba muanzishe tena maana vile vichwa vinaitwa vichwa kamshange. Unajua vichwa kamshange? Alikuwa anapiga kile kichwa kama mbuzi baba kidaka. Muulize. Habari ya vile vichwa kamuulize nani golikipa wa polisi anakwambia, "Eh bwana kile kichwa alichopiga yule jamani ngedaka kama banda, mafigo, utumbo, angenijaa yule jamaa." Hebu angalia vile vichwa alikuwa anapiga.
Na Nabi. Unajua ni mtu ambaye alituvusha kwenda mpaka robo finali. Tuseme kwamba alitupeleka mbali mpaka nusu finali.
Mpaka nusu fainali.
Alitupeleka mbali na alitoka hana mbambamba.
Mpaka final yenyewe tuliingia.
Hata akirudi mimi nashangaa kuna mtu mmoja tumempa jina hapa, lakini mimi nashangaa kwenda kulozoka lozoka huko, anakuambia sijui Yanga inamloga.
Nisamee bule wewe.
Yule amekwenda kwenye timu ndogo ndo maana kafa. Tena huyu tulimpa sisi wenyewe.
Nabi anashinda huko Morocco, unamwangalia lakini
Nani mwana juzi juzi nimeona naye katupia, naye kashaanza kuiga mfumo.
akamatiki huko.
Kamlamba mtu tano kama Yanga. Kwa hiyo sasa unajua ukimwangalia Nabi na ukimwangalia huyu, yani hawa ni mtu na rafiki yake. Kwa sababu tumemtoa Profesa Nabi upaa, alafu tumemleta huyu Gamondi upaa.
Pacha.
Yani unatoa upaa, alafu tunatoa upaa tunaingiza upaa.
Alafu ni mabisho.
Kwa hiyo unaona watu wenye upaa duniani wana akili. Wewe unakuja kuniletea mtu eti anaitwa mchicha, anakula mchicha mpaka kabechi anakula yule, sio mchicha tu, mpaka kabechi anakula yule.
Mwajuma ndala ndefu.
Kwa hiyo watoto wa Mudi tuambie kwenye chochoro hili tunaweza tukasema kwamba hawapitagi, ukija kukatiza tunakuamba tena mwezi wa 4. Kwa hiyo huyu ngoja tumwambe wambe kwanza leo. Atajuta kuja from to Tanzania. Sasa nikaba mimi kwa kunivizia mgongoni. Sasa mwambie hadi anikabe mimi tunatazamana. Angalia ninavyokwenda kumuamba.
Unaambia nini sasa mashabiki wa Yanga ambao wenyewe tayari wameshakata tiketi au na wengine bado hawajakata tiketi ili wajiongee kwenye uwanja wa Taifa?
Kwanza mashabiki wa Yanga nitamshangaa na nitamuona mtu wa ajabu kweli kweli. Kama atavaa jezi ya Golden Denif. Alafu unamkuta yupo kwenye kibanda anamwangalia Msonda, mpigaji pigaji Msonda. Alafu mashabiki wa Yanga wanaokaa kwenye mabanda, goli likifungwa umo ndani, kashasha yeye, umo sijui mchambuzi yeye umo ndani. Lakini kuja uwanjani, aya, yani itakiwa sasa hivi hapa pameshafula pote hapa pote hapa. Yani yule Mwarabu mpaka akija, yani tumgonge huku huku nje na makelele kelele. Lakini utamkuta mwana Yanga yupo huko, tena unaweza kumkuta mwingine mpaka kapaka hata bleach ya Pacome, lakini kakaa kwenye kibanda umiza. Kwa hiyo mimi nitamshangaa mtu wa ajabu kama mtu katoka Mwanza, katoka Morogoro, katoka Arusha, wewe wa Dar es Salaam.
Alafu anaenda Kigoma chungwa kuangalia.
Mimi niliwaambia tangia jana kwenye hamasa Mbezi, kukicha leo huko nyumbani acha mifugo tu, lakini ukiwa kama binadamu bwana tukutane Lupaso. Unashuhudiaje pira winome la Uyangasulu ukiwa kwenye kibanda umiza? Unapataje la wewe kwanza?
Mbona una bleach?
Kwanza ni washukuru.